Toa tafsiri ya yatawazani yatazawaju wa yuladu lahu.
Imamu ataoa na atapata kizazi chema.
Mnamo tarehe 7 Desemba mwaka 1917 Hazrat Khalifatul Masih wa pili alitengeneza mpango gani?
Alitengeneza mpango wa kujitolea wakifu maisha.
Lini alianzisha nidharati idara za ukurugenzi mbalimbali katika Sadri Anjumani Ahmadiyya?
Tarehe 1 Januari 1919.
Mwaka gani Hazrat Masihi Khalifatul Masih wa pili alizitembelea nchi za kigeni?
Mnamo mwaka 1924.
Kwa nini mnamo mwaka 1924 Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu alitembelea Ulaya?
Alitembelea huko kushiriki Wambelini Conference mjini London, na katika mkutano huo aliandika makala yenye maelezo toshelevu.
Taja jina la makala aliyoitoa Khalifatul Masih wa pili katika Wembley Conference nchini London.
Makala hiyo iliandikwa katika sura moja ya kitabu kinachoitwa Ahmadiyya, yaani Islamu.
Mnamo mwaka 1924 Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu alitembelea nchi gani za kigeni?
Alizuru Uingereza, Misri, Syria na Palestina.
Kwa nini mnamo mwaka 1955 Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu alisafiri kwenda Ulaya?
Kwa ajili ya kutibiwa.
Mnamo mwaka 1924 Hazrat Khalifatul Masih Thani aliweka jiwe la msingi la msikiti upi nje ya Pakistani?
Baitul Fazal London.
Taja jina la msikiti wa kwanza wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya uliojengwa nje ya Pakistani.
Baitul Fazal London.
Mwaka gani msikiti wa Baitul Fazal London ulikamilika kujengwa?
1926.
Lini ulianza mkutano wa mwaka wa wanawake wa Ahmadiyya?
Desemba 1926.
Kufuatia maagizo ya Khalifa wa pili, siku ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliadhimishwa mara ya kwanza mwaka gani kote barani Hindi?
1928.
Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu alitaja mji gani kuwa watani wake wa pili?
Mji wa Lahore.
Toa tafsiri ya anal Masihul Maudi mathiluhu wa khalifatuhu.
Mimi ndimi Masihi khalifa wake na mfano wake.
Lini Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu alidai kuwa Muslih al-Maudi?
Tarehe 28 Januari 1944 kuwa yu Masihi Maudi.
Nani aliyezindua Talimul Islam College Kadiani?
Hazrat katika Masihi wa pili.